Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza ameendeleza utamaduni wake wa kuwasaidia watu wa makundi mbalimbali katika jimbo lake ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwa siku ya leo amewafikia wenye mazingira magumu ikiwemo wajane. Na mara baada ya kukabidhi msaada huo, mbunge huyo anasema suala la kuwasaidia wananchi kwa mbunge yoyote si suala la hiari bali ni suala la lazima.
Kwa sababu sisi tuna wajibu, lakini hakuna wajibu ambao hauna haki. Kila haki lazima iwe na wajibu. Sisi wajibu wetu kuwatekelezea, na wao haki yao, kwa sababu walituchagua ndio wakatuweka nafasi hii. Kwa hivyo kila mwenye nafasi kama hii ni lazima, manake kuna hiari na lazima, lakini hii ni lazima uwatumikie wananchi wako kwa karibu na kwa uwezo wako alokujalia Mwenyezi Mungu, kwa sababu uzuri wake nafasi kama hizi zetu sio kama vile markaz, labda tunaenda bure, tunalipwa mishahara ambayo ukijipanga na ukisema una nia ya kweli ya kuwafanyia wananchi haya inawezekana. Kwa hivyo haiwi kama labda mtu akitaka, ni lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Kiongozi utimize wajibu wako kwa wananchi wako na wanachama wako, lakini na wao wananchi nao wanakuwa wanatimiza wajibu wao ile pale inapofika, ili watuweke tuwe viongozi. Wameshatuweka sasa, kwa hiyo wao wametimiza, tunabaki sisi ndio tuna deni la kuwatimizia sasa yale ambayo tumewaahidi na yale ambayo wanatamani. Inawezekana hatukuahidi, lakini wakawa wanatamani sasa, wameona pengine, basi inabidi sisi sasa tuwafanyie, na huo ndio utakuwa wajibu wetu.
Wananchi waliopatiwa msaada huo wamesema ni jambo jema kuona mbunge wao anaendelea kuwafariji kwa kuwapatia misaada mbalimbali, hivyo anaahidi kuendelea kumuunga mkono katika harakati zake.
Kwa mbunge deni letu ni kumrejesha tena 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 kwenye Chama cha Mapinduzi, na atakuwepo na ataendelea kuwepo kwa wanachama wa jimbo la Chumbuni. Hapana mbadala mwingine, anatosha.
Yeye anatosha.
Salum Pondeza tosha kabisa.
Asante.
Sifa hii iendelee au izidi kuendelea licha ya hii Ramadhani, na hata pia ambao sio siku za Ramadhani pia ziendelee, tuje tuangaliwe na si ambao tuna wazazi wetu ambao hawajiwezi kwa vitandani pia vile vile. Namshukuru Mungu kwa kupata riziki leo, namwombea dua kila la heri, amjalie Mwenyezi Mungu ampe kile anachokitaka. Inshallah sina.
Ajitahidi kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atamuona, atamjalia na salama. Atupe hivyo hivyo sadaka kutoa.
Mapema mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadid Rashid anawataka wananchi wa jimbo hilo kuendelea kumuunga mkono mbunge huyo kwani ni mwenye kutekeleza mahitaji yao.
Hili ni jambo kubwa sana na ni fursa sana wanachimbuni. Niwaambieni, fursa hii itumieni. Mbunge huyu mukija mukimkosa, hiari zenu mtajiona wenyewe. Tumwombeeni dua aweko hai, aende na shughuli zetu kwa salama na amani. Nimesikia hapa, hajaniambia, lakini nimesikia kwamba kesho anazungumza na wanafunzi hawa, anawapa sadaka, anawapa vitu vingine, futari na mambo mengine ya kimsingi. Sasa yote haya ni mambo makubwa, na wakati mwingine anafutari nao. Sasa hilo ni jambo kubwa sana. Nimekuwa nikiona mara nyingi kwenye mitandao jinsi anavyosaidia masuala ya maji. Nikupongeze sana mheshimiwa. Sasa ni mambo makubwa sana. Unajua juhudi za wananchi wanahitaji huduma muhimu, wanahitaji maji, umeme na mambo mengine. Lakini leo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuona kwamba anawaangalia wenzake ambao pengine hali zao Mwenyezi Mungu kidogo ni ndogo, na akaona kwamba awape iftari. Sasa ni jambo kubwa sana na la maana, tuliungeni mkono sana jambo hili.
Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.